Unaona hata hii ya mwisho nayo inaendelea kufutika.
Ile nani ule
Kule ukungu wa huku unaendelea kupotea. Rekodi dakika 8 tu inatosha.
Sawa. Jamaa umekuja na gari ndogo. Sikari ulikuwa umeijaza ile. Leo itoka shambani. Ile ni kubwa. Sasa. Wale hospitali ya Kahama wanakupigia?
Nao nimekutana nao, kuna mama wengine wamenifuata pale kunisalimia hoteli.
Kuna wada Sawa. Kuna dada anaitwa Neema. Ama kujua kama umekuja.
Hapana, sidhani. Sasa tatizo siwaulizagi majina watu wengi, lakini watu wengi nakutana nao.
Ah, sawa, sawa.
Lakini hospitali ile wengi nimewasaidia na wengi wamekuja kwa kweli kunisalimia.
Ile pale.
Wengi wale wako kwenye kitengo cha HIV.
E, hata wale si ndio waliniunganisha na wewe. Yule dada alinifuata bana, kuna dokta hivi na hivi.
Wengi wamekuja.
Naye akawa hana hela sasa. Kamwambia basi tutume na ya kwako. Nikatuma dozi mbili.
Wamekuja kwa kweli kunisalimia. Naona negative pure kabisa nzuri
Nika nzuri.
sana. Kwa hapa ni nini, ni kusafisha tu damu basi. Baada ya mwaka mwezi wa tatu tutafutane
Sawa.
ili tufikirie sasa namna gani usipate tena maambukizi, yaani maisha haya tena uendelee na maisha yako ya kawaida.
Sawa. Unajua hata hivyo imetusaidia sana. Hata ile hofu mtu inaisha.
Na ugonjwa huu ndo ugonjwa ni hofu, hofu ndo
Unajua hofu na yenyewe ni mbaya. Eh, sasa
inaumiza sana.
unakuta kidogo ukifikiria Msigwa yupo. Unajua hapo kidogo nitakimbia, ikibadilika utanipa nani. Ila kama unajua kabisa ni kwamba ni dawa dawa, kila ukimeza unajua hapa siku zinakaribia. Unafikiri
Inaathiri hata nguvu ya utafutaji.
Yani kuna muda unaenda sasa kila siku kila muda unameza, unafikiri sasa hapa unameza, ila kuna siku na zenyewe zitanizuru tu hizi hizi.
Unaenda sasa.
Hata ile hofu huwa ni mbaya.
Hofu ni mbaya sana.
Unaweza kuta hata hiyo haikuui, presha ndio inakuua tena. So.